Tulijua tulichokuwa tunafanya, ndiyo maana tukawa tunaonesha kile tulichokifanya katika mitandao ya kijamii. Hatukuwa hatujui tulichokuwa tunafanya, hapana, tulikuwa tunajua tulichokuwa tunafanya. Na kwa sasa naamini tunaleta mapinduzi makubwa zaidi kwenye jamii yetu kutokana na ukubwa wa tatizo jinsi ulivyo na namna gani tunakwenda kulipatia jawabu jambo hilo, na kila mtu atakuwa yuko vizuri zaidi. Kuna mtu tokea apate taarifa kuwa yeye ni positive, kuna changamoto nyingi amekutana nazo na zimemfanya aendelee na matumizi ya dawa pasipokuwa hana njia mbadala. Lakini kuna wengine changamoto zimewashinda, wameamua kuachana kabisa na dawa ambazo walizopewa ili ziweze kuwasaidia katika safari yao ya maisha. Tunachokisema au tunachokifanya ni kuonesha namna gani tumefanikiwa zaidi ya 100%. Kwa mfano, dawa iliyokuwa ndani ya kipimo, vyovyote utakavyosema, ukisema waliotengeneza kipimo kile wamechukua zile antigen au antibody au yote utakavyoita, ndio ipo kwenye kipimo. Kwa maana hiyo wale virus au wale virus waliokuwa ndani ya, yani virus wa HIV ndio wapo ndani ya kipimo, vyovyote utakavyoita, lakini wanapokutana ndio wanaposhikana, kwa maana ndio ule mstari unachora pale. Lakini kwa silaha mbili ambazo tunazotumia inaonesha ni namna gani damu inakuwa salama, na ikiwa salama unapata taarifa pale pale kwenye kipimo, kwa sababu itatembea damu ile itakwenda kwenye control, ndio baadaye ijikusanye ianze kuandika huu mstari wa positive. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kiwango ikishatokea hivyo, kiwango cha virusi kwenye damu au kiwango cha tatizo kwenye damu au lugha anayotumia T.R.Msigwa, kiwango cha mzigo kwenye damu kinapungua kwa asilimia zaidi ya 100. Ndiyo maana ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inatakiwa iwe na taarifa na iweze kuchora kwanza, ndio iende ikachore kule, kwa sababu yenyewe ndio ipo mwanzo, kwa ilitakiwa kuchora kwanza mwanzo. Kwa naamini tafiti yetu imeweza kuleta mapinduzi makubwa na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Bado mgongano wa kimawazo. Kuna watu bado wanaamini dawa au kile kilichofanyika hakikufanyika kwa kiwango cha kisayansi kwa utafiti wa kutosha. Tatizo ni uelewa tu, ni uelewa. Unapozungumza sayansi lazima ujue sayansi ni nini. Unapozungumza utafiti lazima ujue utafiti ni nini. Na unaposema utafiti haukufanyika kwa kiwango kikubwa cha kutosha, tafsiri yake hujui kitu gani unachozungumza. Tafiti ni kutafuta, sina haja kuichambua sana. Tafiti ni kutafuta kitu ambacho hukijui ili uweze kukijua. Na tunaamini dawa yetu itakuwa ni suluhisho, kwa sababu mwenye kusumbuliwa na kuwashwa miguu, kuwashwa mikono, kusumbuliwa na kuwashwa mwili, ukosefu wa nguvu, ukosefu wa usingizi, kiwango cha sukari kuvuka kiwango chake kiasi kwamba kumpelekea mgonjwa kukosa nguvu na mwili kupoteza uasilia. Haya yote yanapatikana kwenye ufumbuzi, yanapatiwa ufumbuzi kutokana na silaha mbili ambazo zinatengenezwa na T.R.Msigwa. Kwa ninaamini wakati umefika wa wasiokuwa Watanzania na Watanzania kuona tija ya kutosha kwa kile ambacho T.R.Msigwa amekifanya. Na kitu kikubwa ambacho mimi najivunia ni mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, tulijaribu kuchunguza kwa kina wenzetu wote ambao wanafanya kazi ya tiba asili ambao ni maarufu kwenye vyombo vya habari. Tulijaribu kuona nguvu yao ya ufanisi ikoje. Ni wachache mno Asilimia 90 tumeweza kuona nguvu yao ikoje.